Afya yako.
Ndio.
Nadhani hiki kipimo bwana mkubwa atakiangalia kwa umakini na kujiridhisha katika maendeleo ya afya yako jinsi yalivyo. Mimi nikushukuru sana kwa kiasi kikubwa kwa ushirikiano wako.
Sawa sawa.
Vipi lakini hali yako kwa sasa jinsi unavyojiona?
Hali yangu kwa sasa ni safi kabisa.
Na kwa majibu ambayo unashuhudia sasa hivi kwa macho yako mwenyewe unajisikiaje kwamba?
Anajisikia shauku ya furaha. Kwa sababu majibu ni mazuri. Kwa hiyo lazima ni furaha, si unajua?
Na unashauri nini kwa mgonjwa yote ambaye anapata dawa ya msaada na anatumia kinyume na utaratibu au anafanya uzembe katika matumizi ya dawa? Unashauri nini kwa kitu kama hicho?
Kwa wale waliopata dawa msaada waitumie tu vizuri kama kwa maelekezo ya Dr. Msigwa alivyosema, usitumie na mtu yoyote, imradi dawa ifanye kazi kwa siku kadhaa na apate matokeo mazuri. Lakini akitumia kwa kulegalega, kwa kujaribu jaribu, basi hapo dawa itafanya kazi vizuri. Hivyo azingatie tu alivyoambiwa na Dr. Msigwa pamoja na mwakilishi wake hapa Mr. Mbawala. Naamini atakuwa safi kama hivi. Sio matokeo safi kabisa. Kwa atakuwa safi.
Basi mimi nikushukuru kwa pamoja kwa ushirikiano wako na kwa majibu yetu ambayo yamepatikana. Nikushukuru sana kwa hilo.
Basi shukrani, na mimi pia niwashukuru sana kina Dr. Msigwa pamoja na wewe pamoja na wengine timu yake nzima kwa ujumla, nawashukuru sana.
Asante sana.
Asante.